Washirika zaidi wa Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga wamejitokeza kuangazia matukio yaliyotokea kabla ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusimamisha maandamano yake. Imeibuka kuwa hayo hayo ni matokeo ya mazungumzo ya nyuma ya pazia kati ya pande hizo mbili ambayo Jumamosi Taifa imeanzisha yalianza siku 2 kabla ya Raila hatimaye kutangaza. Imeibuka kuwa upande wa Ruto ulianzisha mazungumzo hayo kupitia mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP NURDIN Haji, ripoti ambazo hata hivyo zimetupiliwa mbali na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Anasema ingawa ni kweli kwamba wajumbe walitumiwa, si kweli kwamba Ruto alikuwa wa kwanza kutuma watu wake kumshawishi Raila, akishikilia kuwa ni bosi wa Azimio aliyeanzisha mazungumzo hayo, huku akikataa kutaja watu waliomwakilisha rais. Mshirika wa karibu wa mkuu wa nchi amedai kuwa upande wa Raila uliwakilishwa na watu kama kakake mkubwa na seneta wa Siaya Oburu Oginga. Nikinukuu, ni Tinga Raila ndiye aliyekutana kwa mara ya kwanza na wajumbe akiwemo kaka yake. Walitaka njia ya kutoka kwa maandamano bila kuwakatisha tamaa wafuasi wao, ameambia jarida hilo. Jarida hilo limebaini kuwa upande wa Raila pia ulikuwa na watu kama msemaji wa Azimio Makau Mutua, ambaye hata hivyo amelitatiza suala hilo kwa kusema kuwa hajui lolote kuhusu wajumbe hao. Nikinukuu, kelele za mahali mazungumzo yalipoanzia ni usumbufu kwa kazi iliyopo katika kutafuta suluhu la kudumu. Hebu tuzingatie marudio yetu. Majina hayo ni uvumi, ni porojo tu, amesema. Naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya amethibitisha kuwa Haji ndiye aliyeanzisha mazungumzo hayo na kuongeza kuwa alileta watu wanne zaidi kutoka upande wa Ruto. Hii hapa ni chapisho mtandaoni likiweza kuchapishwa hivi: It is Tinga Raila who first met the emissaries, including his brother. They wanted a way out of the protest without disappointing their supporters, Senator Cherargei said. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili upate kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.